Piga makofi mengi kwa Miss Right number 3. Unajua kitu ambacho
Kwanza sijawahi kukuona ukiruka namna hiyo Garabii.
I say mimi nimefurahi kwa sababu nimeona vijana wengi sana wanaingia hapa. Sasa pia mheshimiwa hapa nikakumbuka mtetezi kuna jambo aliongea kuhusiana na Esa.
Yes.
Anasema alikuwa ni Esa nani? Anasema ana vitu vyake.
Ilikopo ni hapo jirani yake.
Ni jirani yake, alikuwa ni Martha, kwamba ana vitu vyake.
Martha, yes. Yeah.
Akasema labda huyo anasubiri watu ambao wamemzidi umri kidogo.
Si unamuona kwanza alivyo?
Bro, karibu sana. Oh!
In my life come moyo naruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu we number one.
Oh!
Mbayo wewe njoo nikutume, upeleke salamu kwa yule.
I say karibu sana, karibu sana. Karibu sana kwenye stage ya Hello Miss Right. Tunafurahi sana kama umeona jinsi ambavyo tumekupokea. Bila shaka na warembo huko watakuwa wamekupokea hivyo hivyo. Naomba nikupe nafasi tu japo washike mkono kila mmoja alafu rudi usimame hapo. Karibu sana. Msikilizane jamani kwa makofi mengi namna hiyo.
Makofi jamani kwake. Yes.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Hey. Hey. Hey.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hey.
Hey, wamalizia kule, tuendelee.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Hey.
Yeah.
Hey.
Hello Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Hello. Hello.
Hello Mrs. Right, kila kitu naona uko right.
Hello. Yeah.
Oyo!
Oi.
Leo shangwe kama lote naliona leo.
Bwana, mimi nafurahi tunapomaliza hii show, tunamaliza na bonge moja la vibe. Nategemea tulivyoanza mpaka tunapokwenda kumaliza vibe itaendelea kwa sababu
Kwa jina naitwa Queen, niko hapa kwa Mr. Right. Nafikiri nimepata Mr. Right wangu. Niko kwa ajili ya kubashiri kwenye frame, kuangalia je nitapata zawadi gani. Karibuni.
Nashukuru nimepata zawadi ambayo nilikuwa naitegemea kuipata. Nimepata USB charge.
Nashukuru kwa kubashiri, nimepata zawadi ya power bank kwa Mr. Right. Asante.
Kama nilivyojuza kwamba tukirudi after break mimi nitakuwa na jambo langu kwa Bi Sofia. Sofia.
Abe,
Wakati anaondoka jirani yako hapa amekuaga kwa hisia, nikaona naye machozi na kulengalenga, kawaaga wengine wote, bado akarudi tena kwako kana kwamba hataki, anaendelea kuungania hivi. Kuna habari gani?
hakuna habari yoyote. Nadhani ni upendo zaidi tuliokuwa nao sisi sote hapa majirani, na ndio maana imetokea hivi.
Majirani.
Pia mpaka machozi yamenitoka ni kwa sababu ya furaha na vile vile na kwa sababu ya uchungu aliporudi mara ya pili kuniaga. Kwa sababu alivyorudi mara ya pili nimefikiria mwenzangu anaondoka, je, mimi nitampata lini mwenza wangu ambaye nitaendana naye kama mwenzangu alivyompata aliyoendana naye?
Oya. Huyu tumuulize swali letu lile, manake anaonekana kama hayuko tayari. Muulizeni.
Je, upo tayari?
Niko tayari kwa yule nitakayeendana naye.
Neema.
Yes.
Naomba tulete Mr. Right number 3 hapa.
Jamani, tuendeni moja kwa moja manake huwezi jua huyu Mr. Right wa tatu anayekuja anaweza akarandana akaendana na bibie Sofia na yeye mwenyewe yale machozi yake yakawa sio ya bure tu.
Yeah.
Naomba tumkaribishe Mr. Right namba 3 on the stage kwa makofi jamani na shangwe zote. Mr. Right, karibu.
No, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia. Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right. Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my life.
Hey, piga makofi mengi kwa Miss Right number 3.
In my life, you're my sunshine.
Unajua kitu ambacho
Kwanza sijawahi kukuona ukiruka namna hiyo Garabii.
I say mimi nimefurahi kwa sababu nimeona vijana wengi sana wanaingia hapa. Sasa pia mheshimiwa hapa nikakumbuka mtetezi kuna jambo aliongea kuhusiana na Esa.
Yes.
Anasema alikuwa ni Esa nani, anasema ana vitu vyake.
Ilikopo ni hapo jirani yake.
Ni jirani yake, alikuwa ni Martha, kwamba ana vitu vyake.
Martha, yes. Yeah.
Akasema labda huyo anasubiri watu ambao wamemzidi umri kidogo.
Si unamuona kwanza alivyo?
Bro, karibu sana. Oh!
In my life, you're my best.
Oh!
Moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu we number one. Mbayo wewe njoo nikutume, upeleke salamu kwa yule.
I say karibu sana, karibu sana. Karibu sana kwenye stage ya Hello Miss Right. Tunafurahi sana kama umeona jinsi ambavyo tumekupokea. Bila shaka na warembo huko watakuwa wamekupokea hivyo hivyo. Naomba nikupe nafasi tu japo washike mkono kila mmoja alafu rudi usimame hapo. Karibu sana. Sikilizeni jamani kwa makofi mengi namna hiyo.
Makofi jamani kwake. Yes.
Bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Hey. Hey.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hey.
Hey, wamalizia kule.
Kuna muda nashindwa
Tuendelee.
Hey.
kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Yeah.
Hey.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Hello. Hello.
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right.
Hello. Yeah.
Oyo!
Oi.
Leo shangwe kama lote naliona leo.
Bwana, mimi nafurahi tunapomaliza hii show, tunamaliza na bonge moja la vibe. Nategemea tulivyoanza mpaka tunapokwenda kumaliza vibe itaendelea kwa sababu wanaokuja hawaondoki hivi hivi. Mimi nakutakia kila la heri.
Kabisa.
Sawa sawa eh? Lakini kwa kumuona tu warembo wao mioyo yao inasemaje? Mioyo yao inasemaje baada ya kumuona huyu mheshimiwa? Naomba taa zizimwe atuhesabu. Naomba tuzimie taa, tutakaa kimya tuzihesabu taa. Zima taa tuhesabu taa.
Ehe. Oyo.
Oh! Woo! Semeni woo! Woo!
Kuna taa mbili pale alafu nilikuwa namuona main jack anazima na washa, anazima na washa, lakini huyo naona bado hajafanya decision yake.
Menjak, unaonekana kwamba unazima na kuwasha. Tatizo nini?
Babu yuko vizuri.
Aha.
Ngoja tumwangalie profile yake.
Sizani Menjak. Aha.
No, napenda yani mtu kama hivi babu, yani mi atanilea kama mjukuu, yani hivyo sitoteseka. Kwa hiyo nangoja profile yake niangalie.
Ah. Alikwambia huyu babu nani?
Huyu.
Huyo Mnyamwezi alikwambia huyu babu
Alikwambia babu ni nani?
No, mi napenda mtu kama hivi wa kunilea.
nani? Kwa hiyo unamzimia au uzimii?
Nasikiliza, tuendelee mbele.
Unasikiliza. Alafu Menjak nimeona vibaya MC subiri. MC vizuri, simama vizuri.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Simama vizuri, simama vizuri.
Daktari nitetee.
Naomba zoom camera.
Ni love bite.
Njoo, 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 njoo bwana, njoo bwana. Mimi labda mgeni.
Ngoja tuje tushuhudie.
Kuna watu wanatusumbua hapa.
Haya, ngoja tuje.
Eh?
Iko
Hebu angalia hapa. Rudi, angalia huko, angalia huko.
Geuka basi, geuka.
Mimi jana huko.
Jamani ni love bite.
Ndio yenyewe.
Yenyewe.
Labda mtetezi enda kaangalie. Mtetezi kaangalie tafadhali. Mtetezi kaangalie.
Wewe unafikiri ni dogo? Naiona kuanzia
Kuanzia huko inaonekana.
Jackie.
Jackie.
Daktari, nani mtetezi?
Ah, Main Jackie.
Unaona mpaka umechanganyikiwa kwa sababu tueleze hiyo love bite, mbona unakuja kutuvuruga?
Kuna wadudu wale.
Hakuna wadudu, hakuna wadudu.
Kuna love bite daktari.
Main
Hakuna wadudu.
Kuna love bite.
Jackie katoka kuchiti jana tu.
Au tuizoom, au tuizoom jamani.
Eh?
Au tuizoom.
Wewe zoom wewe, bro, zoom, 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 zoom.
Tuizoom. Tuizoom.
Toa nywele, toa nywele.
Hebu toa nywele.
Toa nywele.
Simama, simama vizuri, toa nywele. Njoo hapa, njoo kwa hapa. Njoo kwa hapa. Njoo.
Peleka kamera, peleka kamera.
Njoo, njoo zoom. Mwacha atoke vizuri. He, haya. Dar es Salaam hamna Nairobi fly.
Nairobi Fry anasema.
Hawapo da kwa joto la sasa hivi au Nairobi.
Watakuwa da fry.
Labda ni wale wadudu wengine jamani.
Eh?
Labda ni wale wadudu wengine. Kuna wadudu fulani si ni nyekundu au rangi gani?
Hiyo hii ni tofauti. Wakasana ananionyesha alama nyingine mkononi, hiyo ni tofauti jamani na iliyokupo shingoni kwa Jackie.
Jamani, kang'atwa na mdudu na mimi ndo nimemtoa huyo.
Babu aniangalie, babu njoo niangalie. Useme njoo babu.
Babu haja kuangalia. Ah, mtu mzima dawa.
Aya, mtu mzima dawa.
Ataangalia, babu angalia. Babu angalia. Asije kaongezea.
Huko hamna.
Mashaka.
Unasemaje?
Babu mwenyewe yani mzee mtu mzima mashaka.
Mashaka lakini
Mashaka. Mashaka. Tuishi na hiyo kwamba kuna mashaka. Tuliwekee tu videsh alafu tuirudishe kwa watazamaji kwa jinsi ilivyozumiwa in and out. Wewe mtazamaji unayetutazama hivi sasa unahisi hii shingoni kwa Main Jackie ni love bite ama kweli ni mdudu?
Manake hayuko single. Kama ni love bites, Main Jack hayupo single.
Kwani kuna vile unajua muda mrefu mtetezi, muda mrefu kwa kuna vile
Muda mrefu nini?
Lakini Garabina wewe ulionaje onaje pale?
oh.
Ah, si nilikuwa naongea naye bana.
Inaonekana.
Ah ah. Vipi tena? Ya nini mie?
Ya nini?
Ya nini mie? Ya nini?
Inaonekana, lakini bwana mtetezi ukisoma kwa kule
Wewe huku umekuja mara ngapi mbona ukuiona?
alikuwa ameficha nywele, alikuwa ameficha nywele.
Garabia alipokuja nywele zikarudisha.
Alirudisha amuonyeshe vizuri, imeonekana.
Ya nini mie? Kwani auntie wewe mwenyewe ulivyoona hapo. Kiroho safi. Kiroho safi.
Ukweli wa Mwenyezi Mungu.
Kiroho safi.
Nikusogelee mtetezi.
Hapo hapo asogee.
Njoo kidogo.
Aya, mwachaje.
Maana tunaweza tukawa tunasubiri subiri hapa. Eh? Kumbe tukitoka hapa kuna shemela siku nyingi. Eh?
Anti, tusikie unachomwambia, unanong'ona.
Okay.
Eh? Sio?
Main Jackie.
Mashaka.
Kwa hiyo Main Jackie hapa yule
Mashaka.
Eh?
Garabia ulikuwa unamtafuta kumbe tayari yupo, si ndio?
Sasa unajua nani?
Ameniambia ukweli, amesema ndio hivyo. Imetokea.
Imetokea bahati mbaya.
Ya katikati hapo.
Katikati hapa. Kwa hiyo Main Jack mtetezi, kwa hiyo imetokea kweli. Ameng'atwa.
Imetokea ndio. Kang'atwa na mdudu mkubwa. Dudu. Litakuwa dudu kubwa.
Kwa hiyo Main Jack,
Abe.
sasa huyo aliyekung'ata hauna imani naye ama ni nini?
Au anapita tu.
Maki unafanya nini kwenye podium hapo Mr. Right?
Kuna wale wanakaa miaka 3 wenyewe kwa mazoezi, kuna sisi tuna
Pita pita. Wanatuliza. Wanatuliza.
sponsor yani.
Ha? Kwa hiyo jamaa amekung'ata juzi kashaondoka ama yupo?
Hata si sponsor, si unaelewa?
Labda mimi nimsaidie Main Jack, huku anatafuta mume.
Aha, unamtetea kwa staili.
Aha. Kwa hiyo awe ataishia hapo.
Tuishi nayo tu hiyo. Tuishi nayo.
Jackie acha basi.
Naacha. Kuanzia leo nimeacha.
Tuishi nayo tu hivyo hivyo, alafu tuendelee bwana, kwa sababu kuna watu ambao wanataka sasa hivi kumsikia kwa uzuri kabisa. Huyu hapa Mnyamwezi aliyekuwa mbele yetu ni nani, anaitwa nani? Tusiwanyime Garabi, usiniangalie hivyo.
Ukisema Mnyamwezi unakosea.
Nakosea?
Sema Mnyamwezi.
Mnyamwezi.
Sema Mnyamwezi.
Mnyamwezi.
Zima taa tuangalie reactions za warembo baada ya kumuona.
Mnyamwezi. Haya. Haya, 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 haya. Jamani, makofi, makofi.
Makofi, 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 makofi mengi. Uko na Tami, uko na Martha
Mimi ningependa kuanzia hapa manake mwenye vitu vyake aliviona akafurahia akarusha na mikono miwili.
mwenye vitu vyake. Mtetezi alimtabiri.
Martha, ndo vitu vyako?
Yes, kabisa.
Ewa.
Yeah.
Kwa kumaanisha nini?
Mimi waga mara nyingi sana napenda kudate na watu wazima. Ukizungumzia vijana, wavulana, sijui yani kitu ambacho yani sio bahati yangu ni hicho.
Sio mambo yako. Eh.
Yeah.
Kwani una miaka mingapi Martha? Yaani kama utojali, hebu kama unaweza kutuambia una miaka mingapi? Hapana. Wanasema jamani, unakuwa rude unavyomuuliza a woman's age.
Tami, Tami yote
Tumwache kama alivyo. Kuna bibie Tami. Afu Tami mimi nachompendea kila akija, yani anavaa kabisa, yani hata akiambiwa tunaenda date sasa hivi, dinner date, wanaondoka, yani yuko tayari.
yuko tayari.
Haina kulaza hiyo. Tami, naye mambo yako ama ni yani kitu gani umekiona kwa Mnyamwezi?
Kwanza nashukuru kwa kunisifia kwa jinsi ninavyovaa, lakini navaa hivi kwa makusudi. Yaani mwanaume ambaye atakuja hapa ambaye mimi nitampenda, yaani namuonyesha mavazi ambayo anapenda kuvaa ili ajitathmini kwamba je, atakuwa na uwezo wa kuwa ananivalisha hivi. Alafu pili, yaani kiukweli kimuonekano
Okay. Ehe.
napenda sana mwanaume ambaye ana shingo yenye mistari.
We.
Hivi
Haya.
hizi ndo waga nasema shingo za upanga, ndo hizi. Ndo shingo za upanga.
Inakuwa hebu inaitwa vizuri.
Ndo shingo za upanga hizi eh?
Shingo ya upanga. Hii mistari ya shingo wewe unataka kuifanyia nini?
Yaani napenda sana.
Kuiangalia tu ama ina kazi yake?
Ya, alafu pili,
Hata anti anayo. Anti nayo.
Hata mimi nina hiyo shingo. I think
Hata
Zinaitwaje hizi shingo?
hata sijui, lakini nasikiaga watu wengi utasikia una shingo nzuri, lakini kiukweli mi binafsi naonaga tu yani kawaida. Kwa hiyo labda Tami, wewe ndio utatuambia hizi shingo zina maana gani sana.
Tami. Ulitaka kumalizia na kwamba alitaka kumalizia point yake.
ya, lakini pia napenda mwanaume ambaye ana dimples.
Doctor.
Haya.
Doctor.
Yeah.
Naomba, najua wewe lazima utakuwa unazifahamu hizi shingo. Lakini pia baada ya reaction unampa matumaini gani huyu mheshimiwa?
Kwa sisi wabongo tumezoea sana kwa ukimwangalia kwa muonekano aliokuwa nao, unaweza ukamsikia mtu akamuita mshefa, si ndio?
Mshefa.
Ukasikia mtu mwingine anaita sugar daddy, bonge la bwana,
Sugar daddy. Bonge la bwana.
Hey.
sijui umenielewa? Lakini kwa classic girls, kwa wanawake ambao wanajielewa wameenda shule, tunamuita Zadi Daddy. Sema Zadi Daddy, Zadi.
Daddy.
Zari daddy.
Yes, wanaitwa mazadi.
Wow.
Mazadi unajua ni wako vipi? Is a guy who is attractive and fashionable and sexy.
Yeah.
Hapo the guy
Leo.
who is attractive, anavutia. Sijui umenielewa?
Yeah.
Fashionable, yuko fashionable, anavaa kifashion.
Kweli ametupia.
Sexy, sexy.
Yuko vizuri.
Nimesema sexy, sio sexy. Sexy ina y mwisho, ina maana kwamba anavutia, unaweza kumtamani, ana mvuto.
Ana mvuto wa.
So
Kwa hiyo shingo inaingia hapo kwenye sex.
kwa hiyo kwenye sex anaingia. Mi naweza nikasema kwamba Zadi Daddy, karibu sana kwenye jukwaa la Mr. Right, na leo lazima utapata wa kwako, baby wa Zadi.
Wewe. Alafu bwana, hapo hapo kwenye daktari, unajua sifa kubwa ya kuwa Zadi, yani mpaka ukaitwa Zadi, ndevu lazima ziwe zina nyeupe nyeupe. Yani you won't be called a Zadi.
Yes.
Oh.
You won't be called a Zadi kama hauna some salt and pepper going on.
White hair, white hair, white
Yeah, yani
Naonaga Instagram wale.
hair.
Ndio kama huyo eh?
wewe,
Oya, sikia.
Alafu sasa tuko mbali, mfano tunao Neema anaelewa na ndio maana kaeka nani msisitizo kwamba lazima na ndevu ziwe nyeupe nyeupe, uchebe uende mbele hivi.
Bwana, mimi kwa sasa huyu bwana namfahamu kwa jina moja tu kama Zagi Daddy.
Yeah.
Majina yake mengine mimi sifahamu. Anashughulika na nini? Umri wake, yes, mpaka yuko hapa, yes, anashughulika na vitu gani? Twende tukaangalie profile yake alafu tutarudi hapa ya Zagi Daddy.
Kwa jina naitwa Suleiman Abdul Momba, takriban nina miaka 51 sasa. Hobi yangu kubwa ilikuwa ni mpira, na nilifanya shughuli ya mpira kwa muda mrefu, hatimaye ikanipatia ajira, nikapata kazi, nikaja nikasomea mambo baharia, nikawa baharia kamili.
Nafanya kazi Dubai. Mimi ni baharia, lakini kwa sasa hivi niko hapa na likizo kidogo. Tokea mambo ya COVID sijatoka tena. Kwa hiyo nipo hapa muda mrefu. Kwa hapa naishi Mbagala, mwanzo nilikuwa naishi Kinondoni. Baada ya hapo shughuli zangu zikanifanya nipate kibanda, sasa hivi niko kwangu Mbagala. Nimebahatika na watoto watatu.
Okay.
Mmoja ni mwanaume, wawili ni wanawake.
Sema Zagi Daddy.
Daddy, daddy.
Sema Zagi Daddy.
Daddy, daddy.
Bwana Suleiman huyu hapa, tupige makofi mengi tafadhali. Hey. Una binti ambaye amekwisha olewa ama kijana ambaye amekwisha oa so far?
Ya, yuko mtoto wangu wa kwanza ambaye tayari ameshaolewa na wa kike, na makazi yake sasa hivi yako hapa, anaishi Dodoma.
Okay, wa kike. Anaishi Dodoma. Hebu tupige makofi Zagi Daddy. Sema Zagi Daddy. Oya.
Yeah.
Baharia huyu hapo Bwana Suleiman amekupa taarifa, yuko Bongo, ana mjengo wake mitaa Mbagala, alafu yuko single. Hey, kama namuona Martha, kama namuona nani mwingine kule Tami.
Yeah? Tami, Tami.
Je,
Upo tayari?
tuangalie reaction. Wapo ambao wataongezeka kumzimia baharia Zagi Daddy. Zima taa, zima taa.
Daddy, daddy.
Zagi Daddy.
Daddy, daddy.
Sema Zagi Daddy.
Daddy, daddy.
Sema Zagi Daddy.
Jamani, jamani, jamani.
Ah.
Jamani, tusikitike jamani. Tusikitikeni jamani. Jamani, jamani. Tatizo kwa kweli hili. Mimi sijajua tatizo limekuwa kwamba alivyosema yeye ni baharia, kwa sababu kama ni kwa muonekano na umri walishamuona. Labda tuende moja kwa moja. Mtetezi, kabla hatujawaacha watu waende kule, kitu gani unahisi kwamba hawa warembo wamekikimbia? Hebu mtetee Zadi Dadi wetu wa leo.
Ni naonea huruma kwa sababu kiukweli wamepita ma Mr. Right wote, ila Zaridadi jamani, ni mtu ambaye leo akiondoka na mtu basi haina mjadala jadala, lazima tu mtazikana, either afe mke au afe mume, kwa sababu mwenyewe hana neno, kashamaliza kakwambia ya nini yeye.
Ya nini yeye? Ya nini? Anataka tulie na mtoto.
Anataka mtoto mdogo, wakae chini wafanye maisha. Sofia vipi?
Abe.
Eti nani alozima taa?
Martha.
Kuna hawa hapa Martha, sijaelewa.
Martha, ulisema haya ndio mapigo yako baby.
Ndio maana
Ndiyo mambo yangu, lakini kuna kitu kidogo tumetofautiana.
Sasa kitu gani?
nini hicho?
Yaani na bahati sana ya kudate na mabaharia, alafu pia na bahati nao baya, ndio maana nikazima.
Baharia huyu wa Dubai mama, sio baharia wa posta.
Ah, mimi wakwangu alikuwa Canada, haijalishi ya Dubai, wakwangu mimi alikuwa Canada.
Hata hivyo kazi ishaharibika kule, yuko hapa kwa ajili ya COVID, mtafanya biashara.
Hapana.
Una lako.
Huyu ana la kwake. Tami,
Yes.
na wewe?
Mi kikweli, yani muonekano wake umenimaliza. Lakini bwana, unajua issue ya COVID ni issue ambayo inaisha, sio ugonjwa wa kudumu ule. Sasa siku umeisha, Akarudi zake huko Dubai.
Mnarudi wote, mnarudi wote.
Si mnaenda wote?
Ah, we, wao unajua huko alikuwa anaishi na
Tami, subiri.
Kwani hapa anaishi na nani?
Subiri kwanza Tami. Yeye amekuja kutafuta mke, hajaja kutafuta mtu wa kuuzuga naye time. Ina maana mkikubaliana tunaendea, tumeshasema jukwaa la Mr. Right, watu tunataka ndoa hapa. Ukishaolewa ikatokea COVID imeisha, mnaenda Dubai, si unakuwa ni mke wake halali? Unakuwa una haki ya kurudi naye Dubai.
Mnaondoka wote.
Mnaondoka wote.
Wasiwasi wako tu.
Au Emirates hutaki kupanda?
Mimi kwa kweli roho yangu ina sita. Mtetezi. Au unataka tena nje nirudi hapa nikiwa nalia machozi? Kama unataka hivyo sawa.
Tuendelee kwanza. Tusikilize kwanza.
Kuna uwezekano hawafahamu historia yake huyu bwana, kwa nini yuko single, si ndio?
Tusikilize profile nyingine.
Hii stage ya Mr. Right inaonekana dunia nzima, sawa? Yes, kwa sababu kama utakosa kwenye TV, kwenye platform za Instagram na nini, kama huyu bwana amekuja hapa, unafikiri huyo Dubai atakaa tuangalie huyu bwana yuko hapa kutafuta baby? Sasa subiri, twende kwenye profile yake ya pili ambaye inatupeleka kwenye historia yake ya mahusiano, kwa nini yuko single na yuko hapa kwa lengo gani? Karibu tuangalie pamoja.
Katika swala la mahusiano nilishawahi kuwa na mke aliyekuwa nampenda, ni mke bora. Mwenyezi Mungu alinijalia yule mke, nilianza naye tokea tuko shule. Tulipokutana, yeye alikuwa anasoma Muhimbili, mimi nilikuwa nasoma Kinondoni primary, tukakutana Muslim. Na age zetu zilikuwa zimelingana kwa sababu tulikuwa class moja mpaka tunamaliza form 4 Kinondoni High School Kinondoni hapo Dar es Salaam. Lakini kwa bahati mbaya alipata ajali. Alipata ajali, tulikuwa pamoja katika pikipiki. Mke wangu alikuwa ni katibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo katika pilika pilika za kuwahi kwenye shughuli zake, kwenye saa 12 jioni alipigiwa simu, kuna wageni wamekuja ofisini, katika ofisi ya chama, alitakiwa mapema awahi. Tukachukua bodaboda, hiyo nafikiri sitoisahau. Wakati tuko katika bodaboda tulifanya makosa, tulipanda mishikaki, lakini kwa sababu tulikuwa tunataka tuwahi, nikajikuta mimi niko chini, baadhi ya vitu tulikuwa tumevishika vyote vimetawanyika barabarani. Mke wangu yuko pembeni akawa anaugulia kifua, na yule dereva bodaboda kweli alipata injury kubwa, mguu katika kisigino chake kimekatika, kiatu chote kimelika kabisa. Athari kubwa alikuwa kaipata, tuliambiwa ni mguu. Tukaambiwa kesho yake asubuhi aje kufungwa piopio, alivunjika mfupa mdogo wa nyuma ya mguu.
Bahati mbaya, siku ambayo tunategemea kwenda kufungua lile piopio ili tuendelee na maisha, ndio siku ambayo yeye alijisikia vibaya asubuhi, alihisi kizunguzungu, tukampa huduma ya kwanza, tunamchukua pale nyumbani kwenye gari kumpeleka njiani, alifariki kabla ya kufika hospitali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na miaka miwili tokea penzi marehemu mke wangu afariki. Kwa hiyo shapoa. Tunasema ni kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu.
Kila kifo hakikosi sababu.
Asa, pole sana, pole sana, pole sana, na ni story ambayo inasikitisha kiukweli, hakuna namna yote ya kuisherehesha kwa sababu kidogo inaniwia vigumu. Just nyingi zinapita hapa tunazipokea kwa shangwe na nini, lakini kitu ambacho kina touch kweli kweli, na wewe ni mtu mzima, najua kabisa kwamba unachokizungumza ni kweli. Bali na kugusa wewe, pia kinamgusa yeyote ambaye anaangalia hichi kipindi sasa hivi. So pamoja na yote hayo, warembo pia kinawagusa. Nitoe tu nafasi kwa dokta na mtetezi, neno la pole kwenda kwa Mr. Suleiman, alafu tuangalie reaction tafadhali.
Kwanza niseme pole sana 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 sana, kwa sababu naamini kwa njia moja au nyingine leo mke wako angekuwepo usingetamani kuwa hapa. Na naamini pia ungekuwa mwanaume ambaye hauko makini na maisha, pia usingekuwa hapa. Ingekuwa imefika time ya wewe kuwa tu ambavyo ungeendelea tu na maisha, ulikuwa na uwezo wa kuwa na huyu na huyu, maisha yakaendelea. Lakini mpaka uko hapa, ina maana unahitaji mama wa kwenda kulea watoto. Mimi niseme pole sana, Na ipo siku Mungu atakupa kama alomchukua. Kazi ya Mungu haina makosa, tumuombee.
Inshallah.
Mi naweza nikatamani kukuambia maneno mengi sana ya kukufariji, lakini siwezi kuyamaliza kwa yote, lakini natambua jinsi gani unajisikia, naelewa maumivu ya msiba, najua jinsi gani unavyoumia, na ndio maana leo umekuja hapa kutafuta mfariji, japokuwa haiwezi kuwa sawa, lakini ambaye anaweza kukufuta machungu. Kwa hiyo kwa nyinyi ma Miss Right ambao mko hapa mbele ya huyu baba, anahitaji mtu ambaye anampenda kweli, mtu ambaye anaweza kusimama naye kwa wakati wowote. I'm always saying this, age is just a number. Na katika kuchagua, huu ndio wakati wako sahihi wa kuchagua. Usijione ni mdogo au ukajiona we ni bado sana. You never know. Mimi naamini Mungu amekupangia kitu kikubwa sana, na yeye Mungu atakulipa. Amtumainie Mungu, kuna jibu mbele yake. Mungu akupi mtihani ambao huwezi kuuvuka. Pole na utalivuka hilo na utampata Miss Right wako. Karibu.
Nafikiri ni wakati mwafaka kwa yeyote ambaye alikuwa anafikiria stage ya Mr. Right kimasihara kuichukulia in a serious way, kwa sababu huyu mheshimiwa yuko hapa akiwa na imani kabisa kwamba pengine ndio sehemu ambaye anaweza akapata mwenza ambaye anaweza aka kwepo kwenye ile pengo ambalo marehemu mpenzi mke wake ambako ameliacha, si ndio? Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa kuwa na imani na stage hii. Kwa hiyo naomba yeyote yule ambaye alikuwa na wasiwasi pia awe na imani na hiyo. Mimi nina imani, wewe una imani. Tuna imani na Mr. Right. Mbona umepoa jamani? Eh? Tuna imani na Mr. Right. Mr. Right kweli. Oh kweli, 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 Mr. Right kweli. Kweli. Tupige makofi. Neema, umekaa kimya muda mrefu sana. I know wewe ni watu ambao they are so emotional. Say something please.
Kweli kabisa, mimi am a very emotional person, alafu nikisikia story kama Mzee Suleiman hapa, alafu yeye nakuwa nakumbuka mbali. Imechukua courage nyingi kwa mtu kama yeye kuweza kusimama mbele yetu na mtazamaji anayetutazama hivi sasa kuzungumza haya aliyoyaweza kuyazungumza. Kwa hiyo bado naendelea kuyatafakari. Inauma kuondokewa na mtu hivyo kwa ajali, yani bora angeumwa unajiandaa, lakini kwa ajali hivyo akichekeshi jamani, akichekeshi.
Melissa, nilitegemea wewe unaweza kuwa ni mmoja ya watu ambao wataguswa na story ya Bwana Suleiman. Kwa nini bado imekuia vigumu? Unaona kwamba utaenda kumuongezea matatizo mheshimiwa au? Maana wakati mwingine unajiona kabisa, mimi nikienda nitakwenda kumpasua kichwa mzee. Eh?
Mimi nimempenda kweli, lakini kwa kigezo cha dini, I'm a good Christian.
You're a good Christian.
Itakuwa shida kwa sababu mwanzo nilishapata mwanaume Muislamu nyumbani wakakataa. Kwa hiyo najua nitamuumiza kwa sababu sitaweza kufika naye mbali.
Okay. Okay. Lisha hajaongea muda mrefu.
Garabi, ukiwa bado mita hiyo hiyo, ningependa uzungumze na bi harusi wetu wa leo.
Yes. Yeah.
Kavaa kabisa kitayari tayari.
Angel.
Tunaye Zadi yuko hapa.
Abe,
Umemsikia Neema amekuuliza?
nimesikia kiukweli, kwanza profile yake imeniumiza kiasi fulani, lakini pia jamani, mi ni mdogo, yani ananizaa huku anacheza kisingeli kabisa,
Si umeshaambiwa lakini Angel kwamba age is nothing but a number.
haijalishi, ila mi na miaka 22, alafu pia amekwambia ana kijana wa kiume kwake.
Okay.
Just imagine.
Unataka kusemaje Angel?
Ah.
Lakini kama mjawagundua hawa Miss Right wenu, ngojeni tu niwachane.
Hawa toka walivyosikia tu kwamba mchongo wa Dubai umesimama kidogo, kondo nikarudi huku. Sasa basi ikawa imeisha. Lakini mchongo kama bana, mimi niko Dubai na michongo inaendelea kule. Ninavyowaona na hizi sura zao.
Eti Mheshimiwa Suleiman, Dubai mchongo umesimama kabisa.
Hapana, haujasimama. Haujasimama, na kwa kipindi hiki baadhi ya wafanyakazi wengine wameshaanza kurudi.
Umeshaanza kurudi. Kwa hiyo anytime na wewe unaweza kuanza kurudi.
Muda wowote na mimi naweza kujisikia tena hapa na
Shauri yenu.
Lakini pia kabla tujaondoka, mimi nina swali. Hii test yako ya fashion inakuwa inspired na kitu gani? Sababu umekuja kofia umegeuzia huku, necklace nini, vitu vimekaa vimenyoka. Test yako ya fashion iko inspired na kitu gani? Nani anakuinspire ama unaangalia nini kwenye fashion zaidi
unajua mimi mtembeaji. Kwa hiyo wanaona mambo mengi, nakutana na watu wengi duniani.
duniani? Na kusema mtembeaji wengine wapo Ilala, Kinondoni na
Ni duniani anasema, kwa sababu hata hiyo kazi yangu sisi katika kampuni yetu inaitwa Mubaraka Marine, iko hapa hapa Dubai.
nchi gani kama nchi gani ambazo umetembea? Okay. Okay.
Kwa hiyo wale wana share na nchi karibuni 5, India, Pakistani na hizi nchi za Asia, kwa kusafirisha mafuta na vipuli.
Okay. Okay.
Wengine wanakuja wakileta huku, basi pale wana karakana. Bwana, vipuli vinatakiwa sehemu fulani, basi vikija pale ofisini vinatengenezwa na vinatoka kwa oda ya nchi zingine.
Okay.
Kwa hiyo mambo mengi najifunza kutokana na watu jinsi gani wanavyoishi.
Okay.
Kwa hiyo na mimi ni mmoja wapo wa kuiga vitu vizuri.
Haupati changamoto kwa watu wazima wenzako kuambia mbona unavaa kama kijana wewe mzee?
Hapana, kwa sababu haya mavazi unavyoona msikitini unaingia
Yeah, sure.
ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo si mabaya. Ingekuwa mabaya basi hata katika misikiti ingekuwa wanapiga marufuku hata kuna na kofia.
Okay.
Hivi ukivaa kofia umegeuza nyuma unapiga raka zako, haina matatizo.
Okay.
Yeah.
Hiyo nilikuwa sijui pia. Nimeichukua hiyo. Tupige makofi mengi Bwana Suleiman. Well, taarifa iliyopo Mr. Suleiman mpaka sasa warembo yamkini wanahofia kuja kukutonesha kidonda ambacho uko nacho, ama wanahisi viatu vya mama yetu ambaye ametangulia hawawezi, vinaweza visiwatoshe, na sababu zao nyingine ambazo nafikiri wanaweza kuwa nazo. Kwa hiyo mimi naomba tuheshimu tu hili kwamba unaondoka kama
Kwanza mimi natoa shukrani sana. Mimi nafikiri inawezekana ikawa namba au inawezekana ikawa muonekano, na vile vile kama ulivyosema huenda viatu vilivyoachwa vinaweza visiwatoshe.
yeah. Sasa
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu miongoni mwa hawa hawa hapa hawajajitokeza, lakini baadaye utakuta nje wanachukua namba.
bye bye Mr. Suleiman, bye bye. Hey! Hey! Bye bye. Bye bye.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hey! Hey! Hey!
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Neema, hiyo umeisikia hiyo?
Nimeisikia. Alafu ni kweli, ina ukweli fulani hivi, wakiondokaga hapa huko nyuma huko au kwenye DMs wanafuatana sana. Kwa hiyo labda kamuonea aibu hapa, lakini kwamba pembeni yuko anamsubiria anamlia time kwamba hivi ulisema namba yako ni namba gani tena?
Akifika pale anakuta, hey Zagi daddy.
Hey Zadi. Unajua bwana, raha ya kuwa na Zadi, anakuwa anakuelewa kabla hujaongea. Yaani unahitaji kuongea sana.
Ashakuelewa kutokana na uzoefu wako sasa.
Kashakuelewa. Yaani so yani hivyo yani. Tuishi humo yani.
Bwana Neema, asante sana. Okay, zungumza na Tanzania
Kabla mimi sijaenda kwa Tanzania bwana, kuna mtu huku wa Kasanda amekaa muda huko na muangalia kila saa ananivuta vuta pale.
kuhusu Zagi Daddy.
Wakasanda, Zadi kaondoka huyo, sasa usitaki kutusumbua kwamba ukumbe uko unamtaka.
Tumrudishe.
Ah, hapana. Sio vitu vyangu kwanza.
Sasa kuna habari gani?
Hapana kwa kweli.
Hapana.
Yeah.
Hapana. Sasa mbona ukupo kama unataka kusema sana muda wote?
Alikuwa na mhaho, alikuwa na mhaho.
Alikuwa anamwangalia eh?
Hebu tumalize show namna hiyo, kukumbusha Tanzania, alafu tuondoke zetu hapo.
Mtazamaji, kama ndo kwanza sasa hivi ndo unawasha TV yako, basi umepitwa na bonge moja la moments kutoka kwa hapa Hello Mr. Right, kwa sababu kwa mara ya kwanza tumepata mtu mzima tumuite huyu ambaye alikuwa kwenye stage yetu hii, lakini unfortunately ameondoka kama alivyokuja. Kitoka kwake kuna Mr. Right namba 1 na namba 2. Wao bwana waliweza kuondoka na mabebe zao na wakapita pale frame kuchukua zawadi zao like rasmi kama couple wakitokea hapa kwenye stage yetu hii ya Hello Mr. Right. Umetoka kututazama kupitia channel yako pendwa kabisa ya ST Bongo ndani ya StarTimes. Kama unatumia antena ni 161, lakini kwa wale wanaotumia dish ni 401. And of course kikubwa zaidi usisahau kudownload application yako pendwa kabisa ya StarTimes On ili kila siku za Jumamosi usije ukapitwa bwana na show siku nyingine tena, kuanzia saa 4 kamili usiku kuendelea na Jumapili saa 6 mchana kuendelea, unakuwa uko na mimi your TV sweetheart Neema Lois na my partner hapa MC Garabi pamoja na daktari wetu mkali Lulu Diva and of course mtetezi wetu anti yake pale, tukikuletea mambo mengi mazuri ndani ya show yetu hii bora kabisa ya Hello
Mr. Right.
Okay, basi kijayo drama na nini kama mengine kama mnavyoweza kuyaona mambo ya love bites na nini. Hey, Mazagi Daddy pengine atatokea tena wiki ijayo. Naitwa MC Garabi. Bye bye, till next time. Twende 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 twende. Twende twende twende.
Hey!
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hey. Sema Zagi Daddy.
Kuna muda nashindwa
Hey!
Sema Zagi Daddy.
kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Nitafuga ndevu niwe kama Zagi Daddy.
Hello Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Hey. Hello, hello.
Hello Mrs. Right, kila kitu naona uko right.
Hello, hello.
Hello, hello, hello Mr. Right. Hello, hello, hello Mrs. Right. Hello, hello, hello Mr. Right. You be